Bana do, kazi tunayo mwaka huu. Hatimaye Nengatronics pia ni majanga tu sasa hivi. Unafahamu pia kama ni takriban mwezi mmoja hivi umepita tangu tulipokujuza kuhusiana na biashara ya ndugu yetu Paula, kwa sababu tayari tulikujuza kuhusiana na duka lake kutajwa kufunga, kwa maana ya kwamba ni kama alifilisika hivi, so ikapelekea pia biashara yake kufungwa. Japo zilikuwepo stori nyingi kwamba huenda ana mpango wa kulihamishia sehemu nyingine, na sisi pia tukasema of course kama kuna taarifa ambayo ataitoa pia Paula kuhusiana na ufungaji wa duka lake, why not, sisi tutakujuza hapa hapa Hot Chamber. Lakini mpaka sasa hivi kapiga kimya, kwa maana ya kwamba maybe ni kweli alifikia situation ya kufilisika mpaka kulifunga. Lakini pia Juma Lokole alieleza kwamba hapana, Paula ana mpango wa kufungua duka lingine maeneo ya Mbezi na litakuwa duka kubwa kweli kuliko hata lile la kwanza, lile ambalo tulikuwa tumelizoea mimi na wewe maeneo ya Mwenge pale, lakini sasa hivi duka hilo halipo tena. So hii ni situation mbaya pia kwa mwaka 2023. Nimekupa hiyo feedback kwa kurudisha pia kwa bwana Nenga ambaye ni Billnass. Huyu ni mume wa Nandy wa halali kabisa. Tunafahamu kama walipata nafasi pia ya kufunga ndoa. Unafahamu pia kama kuna sitofahamu ambazo zinaendelea kwenye ndoa ya Nandy, ikiwemo majanga pia yamekuwa mengi. Unajua pia kama juzi tulikujuza kwamba Nandy bana kapigwa faini ya milioni 20, pesa ambazo anatakiwa kumlipa Mwijaku, kwa maana ya kwamba ni pesa ambazo alikuwa kama kamdhulumu DC hivi. Unajua pia Mwijaku alieleza kwamba kuna biashara waliifanya, so hakupata stahiki zake na vitu kama hivyo hapo. That's why pia kama Hot Chamber si tunakujuza pia kwamba hilo ndio moja kati ya janga ambalo limekuwa linaendelea pia kwenye familia ya Nandy pamoja na Billnass. Sasa ni takriban miezi miwili mpaka sasa hivi duka hili la Billnass halijawahi kufunguliwa tena. Ziko sababu nyingi zinatajwa za duka hili kufungwa. Moja kati ya sababu hizo ni pamoja na hiyo kudai kwamba jamani kama wamepigika sana, lakini sababu nyingine ni pamoja na ile ambayo inadai kwamba wao hawakopoa kwenye ndoa. Sonenga pia amekuwa na mambo mengi sana sasa hivi na mambo mengine mengi ambayo nitakujuza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Labda nikujuze tu kwamba unaweza kuendelea kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia sehemu ya jumbe imeandikwa comment hapo chini. Nitumie kile ambacho utakuwa nacho kuhusiana na haya ambayo yanaendelea majambo zibana. Kwako wewe ambaye unapata nafasi ya kupita maeneo ya Kinondoni, utaona kwa mkono wako wa kulia ukiwa umetokea maeneo ya Morocco hivi nafikiri, utaona Nengatronics bana ikiwa imekula kufuli kama nitakuwa sikosei au vipi. Na sehemu imekuwa ni chafu kweli kweli, tofauti na mwanzo ambavyo tulikuwa tumeizoea. Najiuliza tu kitu kwamba kwa nini? Kwa sababu wasanii wengi sasa hivi kibongobongo wamekuwa wakijiingiza kwenye biashara, lakini wengi wao huwa hawatoboi. So I don't know kama ni hufanya kwa ajili ya sifa tu au ni kitu gani. Ni kama huwa si biashara ambayo wanakuwa na maanani nazo sana, lakini wao hupenda kufanya biashara ili aonekane ni msanii ambaye pia ana biashara zake nyingine. Sijui kama mimi tutakuwa tunaelewana vizuri pia hapa, lakini tumeona baadhi yao wamefanikiwa. Wengi wao kwa upande wa kike hupendelea biashara za maduka ya nguo ambazo tumeona wengi wanaenda nazo vizuri tu. Wengine wanafunga, wengine wana fail na vitu kama hivyo hapo. Shamsa Ford pia nimeona yuko na biashara yake ya nguo. Mambo yanakwenda vizuri kabisa au vipi? Kwa hiyo mambo yanakwendaga hivyo bana. Kwa upande wa Billnass tumeambiwa pia sababu mojawapo ni kwamba mwamba pia ni pamoja na kwamba amefilisika sana, mambo hayako poa. So hii imepelekea pia kufungwa kwa duka lile. Lakini sababu nyingine kubwa zaidi ni juu ya mambo yao ya kindoa. Kitu ambacho maybe mimi na wewe tufahamu ni huenda duka lile kuna mkono wa Nandy pamoja na Billnass, kwa sababu asikwambie mtu kuwa na duka ambalo unauza simu ni kitu kimoja kikubwa sana. Yaani unafahamu kama duka la simu unaweza kuwa na simu chache tu ndani, lakini ukawa ni mzigo mkubwa. Kwa mfano Billnass alikuwa anauza sana aina ya simu kama iPhone, Samsung na simu zingine. Kwa maana ya iPhone ni simu za gharama pia sana, vile vile Samsung na hizi simu zote. Kwa hiyo ni pesa nyingi of course ilikuwa inapatikana ambayo huenda waliitumia kufungulia na duka lake lile bwana Billnass. So biashara ya Nenga bana ni kama tayari pia imeingia mdudu mtu. Tuendelee kusubiri kile ambacho Nenga atatujuza juu ya biashara yake. Ni kitu gani ambacho kimempata? Ni jini mkata kamba tena au vipi? Mimi ni Samba, hii ni Hot